Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, hii ni noma kweli. Huyu Amanyisye kwa kweli ni noma, amefungia mwaka kitu hicho. Mkiona kijiti cha kutoka Malawi hicho kilikuwa kinasafirishwa kuelekea jijini Dar es Salaam ili wana waweze kukiwesha kupata stimu za nguvu. Si kwa namna gani?
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Kevin Amanyisye miaka 19, ni mkazi wa Lubere Boda. Huyu anashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi kiasi cha kilo 13. Mtuhumiwa alikamatwa Desemba 28 mwaka 2023 kwenye msako uliokuwa unafanywa na jeshi la polisi akiwa katika kivuko kisicho rasmi kiitwacho boda ya zamani kilichopo wilaya ya Kyela mkoa wa Mbeya, akiwa na bangi hiyo ikiwa kwenye mifuko ya lambo mifuko 13 ambayo alikuwa pia ameficha kwenye begi kubwa na kuisafirisha kwa kutumia pikipiki yenye usajili namba MC 366 CVG aina ya Boxer. Mtuhumiwa alikuwa akielekea stendi ya mabasi Kyela kwa ajili ya kusafirisha mzigo huo wa madawa ya kulevya kwa ajili ya kusafirisha kupeleka Dar es Salaam. Mtuhumiwa mpaka sasa hivi anaendelea kuhojiwa, kwanza kujua bangi hii ameitoa wapi na jinsi alivyoweza kuiandaa mpaka kuifunga katika mazingira kama haya ambayo yanaonekana. Kwa hiyo baada ya timu ya makachero wanaoshughulika na swala hili la masuala ya madawa kulevya, basi wakishakamilisha upelelezi atafikishwa mahakamani.
Ni kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kuzaga akitoa taarifa hiyo kwa vyombo mbalimbali vya habari. Ulikuwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukusii kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kupitia U Media ama Upashanaji Media. Mimi sina la ziada, nikutakie heri ya mwaka mpya.